Nerea, sitoe mimba yangu we. Una ananifua nguo.
Bahati yako ningekuadabisha vizuri leo.
Sasa sikiliza, hii dunia hii. Dunia iko hivi. Kama mumeo hana hela, we ni mtoto mzuri. Mwanamke siku zote halali na njaa hata siku hii moja, na wala hawezi kuchujuka hata siku hii moja.
Sikia wewe nikwambie. Unaelewa? Nikitoka haikuhusu, nikiingia haikuhusu. Wewe umeshindwa kufanya kutafuta hela kula. Sasa wacha mimi nikakutafutia hela kula. Tena nakwambia hivi Kibubu, nimekuchoka, sikutaki, sikupendi. Ondoka kwenu. Wewe una kwenu.
Ah, mimi sihusiki na mimba yako. Wewe mtafuta kumpelekea hiyo mimba. Mwenye mimba yake anajijua.
Mke wako sasa, yeye mwenyewe hataki kukaa mbele. Yule bwana wao nini? Anamweka nyuma, anakaa nyuma. Hataki kuonekana onekana. Sasa na wewe ukienda vile unaweza ukaekwa nyuma vile vile. Ni si kitonga, unashika kitonga tu.
Kwa wewe mwenyewe pia ukipanda unawekwa nyuma.
Wewe mimi si wewe siweko nyuma mimi wewe. Mimi hapa nakaa mbele. Kwanza sijawahi kupanda lile gari, tunaongeaga tu nje hivi different.
Unaona kazi hiyo? Haya ndio maisha. Izagazaga ndio kama hiyo. Ungekataa kwenda, ingekuwaje?
Singekuwaje.
Umeona? Maisha kusaidiana hii dunia. Ukipotea mwenzako anakuongeza sawa.
Hamna kuta anatemea mate, anatemea mate.
Mwache temea mate.
Natema mate.
Ukitema mate mimi maji nakunywa afu nakuwa nimekula mate yako.
Mbona mnapenda makelele asubuhi? Si ameisha na nyamaza ameisha.
Wewe unidedenda stemi mate.
Shemeji Nuru, umefikia wewe kuongea understood maneno kama hayo?
Yaani simpendi kwa sababu na mabwana zangu ambao nawapenda. Kwanza wana gari, wana hela, wana wengine wasiokuwa na hela. Mimi ndamwangalia mwanaume asiokuwa na hela. Hana mbele wala nyuma.
Nini?
Naomba wewe kaka. Naomba.
Haina haja ya sabuni. Naomba uinuke ukadeki choo.
Maji ya chumvi haya.
Na nimeujambia.
Una haya mazingira tu ya Uswahilini bwana. Wewe nimebunge lazima nijiheshimie bwana. Nikiwa taki bungeni unafikiri nitaongea sauti nyenye nyenye nyenye, hakuna. Lazima ni bungeni natulia, Mheshimiwa Spika. Kwa heshima na taadhima.
Shetani alinipitia. Naomba nisamehe.
Hapana, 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 hapana. Mizimu. Ninaomba mzimu mwanamume sio mwanamke.
Kama unitaki mimi ndo nakutaka wewe, ndo mume wangu. Hapa nilikuwa naosha vyombo mtoto wa kike kwa mapana 60. Ndani chakula kipo, una yale yako kula au kutokula upo.
Mimi hadi najuta kuoa, yani najuta kabisa kuoa. Yani ningejua bwana ningetafuta demu Instagram.
Ulikuwa hujaona wanawake wa kuoa mpaka unaenda kuoa mwanamke kama yule. Hajulikani mbele wala nyuma kama mjusi.
Unasemaje? Samahani dada, naomba uwe na heshima na uwe na adabu, sawa?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa sababu yeye amekosea, alafu yeye anakuwekea mikwala. Muwai mgonge kabla hajakugonga.
Mimi nina pikipiki, yeye ana gari.
Nilikuwa napewa laki, sasa hivi napewa 3,000. Limenishuka hatari. Hivi hapa nina 400 na meki naenda kununua vitafunio.
Labda tu nikwambie kitu kimoja, ukubwa wa pua sio wingi wa kamasi. Wewe unakalili kwamba kila anaokaa Masaki ana hela. Masaki nyingine ziko huku Zalamuni. Kwa kina Kingwendu ule mchekeshaji kuna Masaki kwao pia. Na sio kila anaovaa koti jeupe ukajua labda dokta, wengine wanauza mabucha.
We. Usitaki kunitania sawa? Wewe mwanaume hauko peke yako katika hii dunia, umeelewa? Wanaume wako kibao na wanataka mimi wako wengi sawa?
Yaani hiyo bodi ya fuso injini ya bajaji hamna kitu humo. Hata ukigeuka hamna kitu.
Mshenga anapokwenda pale kwenye ile barua mle ndani kuna kuwa na shilingi 20,000. Na mshenga mwenyewe anakupa na shilingi 10,000 yake.
About you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
Tulinge! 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 Tulinge!
Konki!
Tulinge!
Konki! Konki!
Huyu hayupo huyu. Tulinge!
Konki!
Tulinge!
Konki!
Yap, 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 yap. Mabibi na mabwana, nadhani kilichotuleta tunaelewa, si ndio?
Ndio!
Okay. Kinyambe, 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 Kinyambe. Yuko wapi? Ah, okay. Kwa hiyo jamani, mabibi na mabwana, inabidi tumchague ndugu Kinyambe, si ndio?
Ndio.
Mdiwani, diwani mbunge.
Mbunge.
Ubunge au diwani?
Ubunge.
Ubunge au diwani? Ubunge au diwani?
Ubungo na Kimara.
Huyu mwe huyu. Apita kwenye nini? Ubunge. Ataleta maji hapa jamani. Lazima alete mabomba ya kutoa pilipili, eti pilipili, pipi kifua. Vile vile mbunge wetu Kinyambe atatuletea wanawake wa desturi nyingine style. Tulinge konki, tulinge konki, tulinge konki, tulinge konki, tulinge konki, tulinge konki. Asanteni sana. Vile vile tunamkaribisha ndugu yetu Onyango. Jamani mimi leo karibu.
Mimi Onyango Jakani ndo nimetumwa na Kanyambe na kutokana na ile bile nataka kugombania bunge, Kinyambe anatosa kwasa macho yake ya malingo, sura yake handsome. Alafu mwendo wake ile kama nyoka
ya kulinga.
Kwa hiyo vile vile ameniambia kwamba kama atafanikiwa kupata mkupa, ukimupa lesaa yenu atabadilisha hii barabara itakuwa nani mto, watu waende kwa boti. Kutokana na hii tunaletea vile vile burudani. Majaji, hebu tupe kidogo.
Konki, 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 konki.
Kinyambe! Kinyambe, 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 bora bora Kinyambe,
Kinyambe, Kinyambe, Kinyambe.
Tulinge!
Mapua
hiyo. Utabomoa pua wewe. Afeni hiyo. Koki. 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 Oya, oya, oya.
Konki. Konki.
Konki.
Tulinge konki. Samani blaza. Samani ndugu yetu.
Tena samani.
Mbona kama haupo? Samani.
Unasemaje?
Kwani hujui kama ni kampeni?
Nini?
Kwani hujui leo kama kuna kampeni?
Kampeni? Ndio nini?
Za mgombea.
Mgombea gani?
Kinyambe.
Kinyambe.
Kinyambe ndo nani?
Jamani.
Haumjui Kinyambe?
Anagombea ubunge Kinyambe.
Kwanza hanijui, sijijui na wewe hajijui.
Wewe gazeti ipo, hujasoma, televisheni iko. Basi hata mdomo ya watu akizungumza kwamba fulani anagombania uyu.
Wakijiji ya wapi? Kwanza mimi sijajiandikisha.
Kumbe hapa tunaongea na marehemu.
Alafu la mwisho, hata mimi natamani kuchaguliwa. Kwa sura gani? Na wewe mnamtaja kwanza yuko wapi?
Yupo hapa.
Ya mjijui.
Huyu hajatulia tulia jamaa mapepe.
Ndio maana yake ndio hivyo.
Hajatulia tulia jamaa mapepe. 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 Mapepe jamaa mapepe.
Mapepe.
Katika katika.
Katika katika Onyango katika. Onyango katika. Onyango katika.
Katika.
Kiwewe katika.
Katika.
Kiwewe katika.
Katika.
Kiwewe katika. Kiwewe katika. Kiwewe katika. Kiwewe katika. Kiwewe katika.
Katika.
Kiwewe katika.
Katika.
Kiwewe katika.
Wajaji.
Wajajo katika.
Katika.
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 Wajajo katika.
Oyo, oyo, oyo.
Oyo, oyo, oyo. Tulinge. Tulinge.
Mimi hivyo hakuna kabisa, hakuna. Yaani mimi siwezi kabisa ni yaani mtu unakuja kabisa ndani ya kwenye nyumba yangu unafanya mambo yako unayoyataka. Yaani kama mtu ananitafuta ugomvi, mimi atakuja kuniona ugomvi wangu. Alafu mimi ni mtu mbaya sana, yaani zaidi ya mnavyonifikiria.
Sasa wewe unakuja hata habari gani hamna wala nini? Kwani iko nini?
Yaani wewe hujui kabisa, alafu wewe sikiliza mzee, mimi nawaheshimu sana. Lakini kwa kitendo alichokuja kunifanyia huyu mtu, akachukua picha ya kwake akaenda kuibandika kwenye mlango wangu. Atakuja kuniona ubaya wangu ni nini?
Sasa wewe unazungumza hujaweka maneno iko wazi. Nani kaweka picha na picha ni ya nani na kwa nini aweke kwenye mlango wako?
Wewe hujui?
Sijui.
Hujui?
Sijui.
Yaani Kinyambi mimi ndo wakunifanyia hivyo. Kinyambi anatoka kwake kule anakuja kunibandikia picha kwenye mlango wangu. Kama sio kunitafuta ugomvi ni nini? Na atakuja kuniona mimi ugomvi wangu alafu mimi ni mbaya.
Sasa inawezekana labda mshabiki ameona pale ndo Kinyambe anakaa ndo kabandika hiyo.
Haya. Sasa ekyo nkuja ukikora. Mja kumbona ndi mubi. Nitawafanyia kitu kimoja kibaya sana ambacho nyie hamtakuja kuamini.
Nikwambie kitu kimoja, Ambu, umekosea. Wewe ungekuja kunitaka lasi kuniomba kwamba mimi nikufanyia wewe kampeni. Sasa wewe umekwenda kulokota watu, ndio maana wewe unakuwa na asilimia 15, 14. Wewe nakwambia mimi afadhali
Tena mzee, yani hapo nimewastai na kwa sababu mimi nimesoma na najua taratibu na sheria zote ninazitambua. Sheria za vyama na serikali, yani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ninaelewa sheria zote na vipengele vyote. Ile picha mimi ningefanya maamuzi yoyote. Na kama ningetaka kuichana ningeichana pale, ningeibandua nikaichana chana. Ndio maana nimekuja hapa kukutaarifu.
Tena tuna security kali. Hey, inaitwa kiwapi? Balaa.
Sasa ndio nimekutahadharisha.
Haya, we
Kama ni wewe sijui ni mpambe wake, sijui ni nani wake, campaign manager.
campaign manager.
Sasa mwambie aje atoe.
Unataka haya, nitamwambia. Nenda.
Usinitafute ubaya.
Na mimi usinitafuta ubaya sababu mimi bwana, afadhali ungekuja kwangu mimi kuniomba mimi ningekufanyia kampeni. Unaona Kinyambe anateleza. Anateleza.
Sawa. Mimi nitajua nitaenda wapi, nitajua nitayamaliza vipi. Na mfumo njao bagenderanyu. Yaani nitahakikisha kila mmoja nammaliza mmoja baada ya mwingine. Aliye thubutu kuweka ile picha katika mlango wangu ndio nitakayeanza naye na wengine watakuja kufuata.
Huko salogo. Kumbe yule mganga hatari eh? Kasema atapata kichaa tu mara moja. Ndio hii sasa. Kinyambe na tisa wajimini. Wewe mambo inakuwa huku. Come on, Kinyambe. Mtu anaongea mpaka mate na naoga kwa kichwa.
Kina Kinyambe mutu.
Umependeza mwenyewe yani kwa ajili ya kutoka katika safari zako, si ndio?
Natoka naenda kwa kaka mume wangu, nikaomba japo 200 300 ya kula. Hapa ndani hali mbaya sana.
Hali mbaya. Kwa hiyo unapanga safari zako. Hiyo picha nani kaitoa ya hapo?
Mimi sijui nani katoa.
Yaani ufahamu.
Sifahamu.
Picha imebandikwa ufahamu na imetolewa ufahamu, si ndio?
Sijui. Ndio.
Yaani wewe mwanamke, yani baada ya kufikiria kwamba mimi nateseka vipi na natoka hapa naenda zangu kwenye manani huko, baada ya kuniunga mkono wewe ndo mtu wa kunipa support, tukaenda kwenye kampeni. Leo unaenda unafanya safari za kwenda kumwangalia kaka yako kweli? Huyo kaka yako anakusaidia mimi?
Hivi mume wangu, unadhani naweza nikatoka kwenda kufanya kampeni na wewe wakati njaa inaniuma?
Kwani mimi nimewezawezaje kutoka hapa na njaa yangu lakini naenda nafanya kampeni kule na narudi hapa, mbona mimi sijapata matatizo yoyote? Yaani wewe unashindwa kwenda kuniunga support kweli?
Ni wewe.
Kweli?
Sikiza nikwambie mume wangu.
Au ndo tayari unajiandaa kwa ajili ya kwenda kwa mpinzani wangu, kwenda kwenye mikutano yao sijui nini, si ndio?
Sikiza nikwambie. Wewe unachanganywa huko unakotoka. Wameshakuchanganya basi unakuja hapa unaleta makelele, vurugu, hapa eleweki. Nishakwambia siku zote mume wangu, kelele zako fanya huko kwenye kampeni. Ukija hapa nyumbani nyamaza kimya. Siwezi kukusaliti. Nakupenda, nakuheshimu. Hii yote kutoka ni kwa sababu tu ya njaa. Siwezi kukudhalilisha mume wangu. Nakupenda sana. Ila midhali umesharudi. Twende, bila shaka umekuja na chochote kitu.
Yaani unaninyong'onyesha kweli.
Ila umependeza.
Unavaa hivi alafu unataka kutoka toka.
Sasa mume wangu ulikuwa unataka niwe mchafu? Ufurahi hivi nilivyo. Hebu niangalie. Unataka niwe mchafu?
Sawa, lakini wengine wanakuona sasa.
Wananiona kileleni? Mke wa mheshimiwa mtarajiwa. Twende.
Sasa baba wewe, mimi naona kama unakausha koo. Unaona bwana, kwa sababu sasa hivi vijana wengi tunataka kidogo tuwe na exchange. Labda kauli mbiu hasa ya huyo mgombea wako tungependa tuitambue ili sisi wapigaji kura tujue kabisa tunaenda kumpigia kura mtu ana 1 2 3 4.
Sisi kama chama chetu jinsi kinavyoitwa Vunja Mifupa Amazing.
Ndio. Amazing, ndio. Bado meno ipo.
Hii bado meno ipo. Yaani vunja mifupa yani ina maana vunjeni ukimya.
Yaani ndo maana yake.
Na sera yetu sisi kubwa, kwanza tunaanza na malaria, uondoshaji wa malaria katika nchi yetu na mitaa yetu.
Yaani unatoa mbu wote.
Tunatoa mbu wote.
Atakapoingia tu madarakani. Hiyo zuri tumelipitisha.
Kutokana na malaria ni hali maarufu katika nchi yetu hii.
Sana.
Tunahitaji tutoe malaria tuingize dengua.
Na
Tukiingiza ugonjwa wa dengua, mbu pale watakuwa wanajisahau sasa. Kutakuwa hakuna malaria. Watu watakuwa akili zao zote zimehamia kwenye dengua.
hiyo akili.
Baada ya hapo tutakuja na sera mbalimbali. Kuna sera nyingine mfano kwa wajasiriamali wa kina mama. Wakina mama wengi kuna hizi karanga. Karanga ni adimu za msimu hizi. Lakini ukimwangalia mbuzi aje anayoitoa inafanana na karanga. Kwa baada ya kutegemea karanga za msimu tutategemea kwa wakina mama ujasiriamali haja ya mbuzi.
Yaani kwa wa modify.
Nani?
Tulinge hiyo.
Ni tulinge.
Konki!
Mwache.
Sipoteze kura yako, tulinge! Konki! Tulinge! Konki! Hey!
Sasa shikamoo na mamke nani?
Shao.
Shika yako.
Bwana hem njoo kwanza. Unamwona bwana akaosha lovaa ile. Wewe kweli mtu wako na mnadisela anakupenda, anakuachia uvae kaushi kama hiyo? Ile kaushi rangi gani?
Hata mimi nilimwambia mgombea.
Ile rangi yake ile.
Hebu muite bwana.
We, chama chenu kina sera gani kwanza?
Sera zake mheshimiwa kule mgombea kwamba yeye anasema nani, yani kuna vitu vingi atavibadilisha badilisha vitakuwa vizuri tu hapa duniani, yani hapa nchini.
Njoo na disela.
Ni japo.
Njoo. Njoo hapa. Njoo hapa. Wewe nguo yako rangi gani?
Blaza.
Na wewe umekuja rangi yako sina maanisha hatari.
Kaa chini basi, si unaongea na
Kaa chini kwanza.
Mimi nyekundu.
mkubwa.
Wewe sera zako muulize sera zake nini?
Sera zako nini?
Sera za mgombea wetu kule yeye anavyosema.
Za chama.
Chama chake mgombea wetu anavyosema kule yeye kwamba nani yeye eti atanani njia kama hizi hapa hizi Yeye ateka mto. Kila njia ateka mito anaweka.
Eh?
Afuata na lala.
Watu halali.
Mito gani? Mito gani?
Yaani watu kutoka kuamka wanakuta kuna mito humo wanaogelea.
Kwa sisi tumekuwa mamba.
Ndio sijajua.
Eh? Au sisi kenge?
Nitamuuliza ngifika huko.
Viboko? Eh?
Huko ngifika nitakuwa namuuliza.
Sasa ngoja tuone sisi.
Hiyo hiyo.
Hujaniona mimi nipo. Subiri kwanza, mimi hajaniona mimi nipo.
Mwachie bwana. Mwachie basi.
Hajaniona mimi nipo.
Unataka kumpigaje?
Hajaniona mimi nipo. Hajaniona mimi nipo. Hajaniona mimi nipo. Hajaniona mimi nipo.
Basi basi.
Hajaniona mimi nipo.
Nyanyuka.
Hajaniona mimi nipo.
Wewe basi akasomba po akasomba.
Hajaniona mimi nipo.
Mwache wewe utamvunja.
Hajaniona mimi nipo. Hajaniona mimi nipo.
Nyanyuka.
Hajaniona mimi nipo.
Kani hiyo imo.
Eh? Wewe hujaniona mimi nipo hapa nimekaa.
Ah, njoo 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 njoo. Njoo.
Eh.
Njoo. Njoo.
Hajaniona mimi nipo. Ah, sawa sawa.
Ah, nenda.
Ah. Wewe hujaniona mimi nipo hapa nimekaa.
Nenda basi. Utauliwa bure basi nglende nguvu una.
Huyu yuko sawa huyu?
Basi ndio yuko sawa wapi kwa mtoto Achana naye bana.
Huyu yuko sawa huyu?
Atia nuksi afu ataenda kushtaki polisi. Hebu vaa viatu vyako.
Tulinge. Hivi viatu ndala hivi.
Hiyo ndala ndiyo vaa basi tuondoke.
Sasa utasemaje viatu hivi?
Nitakuja kunigea kesi mimi shahidi.
Mimi ningemvunja mguu yule.
Na siku zote shahidi anafuana.
Yule nitaka nimgeuze kama John Cena nimkabia hapa.
Mapigano gani kwenye meleka unaleta huku Tanzania bana wewe?
Mimi kaniuzi sana yule mimi.
Utakuja kuua bure bana. Hebu twende huko.
Seke. Eti hapa hapa. Ah, ita. Kuna mlango kwa.
Wewe. Wewe.
Ode, ode. Hataki kutoka tunamgongea tufanya tusikie.
Wewe nini mbona
Ah, ita. Mgombea. Mgombea amependeza sana. Sasa hizi.
Eleza. Bali kumuwe. Yaani nikiti ndipo polipa hapa na ile nkuwidi nyang'oro.
Sasa hizi. Safi kiongozi, kiongozi bora. Unajua kiongozi wewe msamu sana. Inja, wewe mzuri. Eh, uongo baba. Ah.
Hivi somo kusema kupendeza kweli somo.
Umependeza, ni tai kubwa. Mimi kwanza mimi unajua mimi nakupenda sana. Uliza tena ndugu yangu nimwambie toka kule.
Hivi kweli somo. Hivi mimi somo kufika hapa lakini mambo yote kuongea huyu ndugu yangu, huyu mjomba kabisa. Hebu sikiliza mambo yote kuongea yeye.
Eh, sasa anachosema kweli wakati tunapita hapo. Kuna mtu tumekutana naye hapo sasa hivi anachosema huyu sasa. Katuelekea katuambia yupo. Inja, uongo baba.
nimeona mnatoka kule mna move mdogo mdogo. Ah, pale mnagonga, lakini nikawa nimeshawaona nikasema hao wanakuja kwa ajili yangu.
Hapa kusema tatizo kubwa ni kumeluvida somo. Hivi mpaka sasa hivi kusema sisi maisha yetu kusema magumu toka ndipo nikatoka Msumbiji mimi kusema sharti ndio kusema kuwazima kwa mjomba wangu.
Ah.
Hivi somo maisha magumu haya. Hivi msaada mkubwa kutoka kwako somo ndio kufika hapa.
Mimi nalitambua hilo. Najua kabisa kwamba wananchi mnahitaji kiongozi gani.
Ha?
Unajua, ngojeni niwaambie kitu. Ili upate maendeleo katika nchi ni lazima mtafute kiongozi ambaye ni bora, kiongozi mwenye imani, kiongozi ambaye unaweza ukamchagua kutoka ndani ya.
Semaje?
Usimwangalie kiongozi ambaye atataka
Hataki. Hataki huyo, hataki.
yani.
Hutaki kwa nini sasa? Kwa nini sasa sisi tumekuja hapa tuna shida, tunalilia shida hapa. Alafu unagombea nataka kula zetu vipi huyo?
Hivi nani?
Ha? Unamsikia hata asema eti anataka kutugea eti oh, unataka kujihudumia mwenyewe. Sasa sisi tuna maisha yetu, sisi wenyewe kwanza masharobaro. Eh, kwanza tuna shida na msaada wako, hatutaki tena. Kiongozi gani tai gani hapa? Na kula yangu upate ngwa, kula yangu upate achana na wewe. Wala lolote usishike, usishike. Upepo na mimi kula yangu sikupi na mjengoni ukae ngwa. Nakwambia mjengoni uende na kula yangu upate. Kiongozi gani tunakulilia shida wewe tusaidie.
Ngoja niwaambie kitu.
Mlipokuja hapa mmekuja kiustaarabu sana, na mimi nimekaa na nyinyi kwa ustaarabu ambao mmekuja nao, nimewapokea vizuri na ninawaelewesha jinsi gani maisha yanavyoenda, ni jinsi gani ambavyo nyinyi mnaweza mkatatua matatizo yenu.
Ni kweli kabisa somo.
Lakini mmekuwa ni kinyume kabisa, mmekuja hapa mnaanza kunitolea maneno makali, mnanitukana mimi tena ndani ya himaya yangu kabisa mnanitukana.
Somo somo kutusamehe.
Hivi mnanichukuliaje? Yaani mnanichukuliaje yani?
Mjomba, nisikilize mimi ninachokwambia somo. Huyu kijana hivi kusema kukosea hivi. Hivi somo mtoto akaunyamaza mkono kusema kuukata somo, nikunsamehe tu somo.
Semaje? Amna, huyu miausho tu. Mimi ndo napokuambia, huyu miausho. Ana lolote, mimi nakwambia sasa. Ah? Ndio. Anachosema kweli. Umeona alichoniambia hapa kweli. Uwezo kutuletea sisi dharau, tumekuja hapa, tunakulilia shida, tuna shida zetu, tunatuletea sisi dharau.
Hivi wewe unanichukuliaje kwanza? Unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje mimi? Yaani unakuja hapo unanitukana tukana mimi?
Hivi somo, hivi mjomba mimi niko tena miguu yako somo mjomba, nimwache mtoto huyu.
Unanitukana tukana mimi? Hivi wewe
Hivi mtoto kuto kujielewa.
Vipi?
Mjomba,
Amna wewe amna kumfagilia. Wewe.
nitawakatakata mapanga mimi na nini machoka. Njoo babiri gurani. Letea ujinga hapo. Najua kwamba mimi watu wananichanganya kule afu na nyie mnakuja kunivuruga vuruga hapa. Kama sijawageuza nani hapa nani miti ya nani.
Niwape habari. Leta habari. Shoga yangu. Ile jana tulikuachana hapa. Shoga yangu. Ile natoka tu hapa. Naenda zangu gari huu mpaka Buguruni. Nashuka tu Buguruni shoga yangu nikalipa gari ya kwenda kwetu. Shoga yangu akuta simu inaita. Kutoa simu. Si John alikuwa ananipigia.
Toba. Toba, John yupi?
Esther, hata John umjui?
Mwenzangu nimemsahau.
Si yule John wa siku ile hapa jamani. Tuliokuwa naye hapa.
Ah, yule wa siku ile.
Shoga yangu.
Ajira pedeshe.
Ndio huyo huyo.
Bala.
Kupokea tu. Nikaongea nao uko wapi? Nikamwambia mimi niko zangu Buguruni naelekea zangu nyumbani. Oh, sikiliza mimi nishinda kutafuta nilikuwa busy kwa kama inawezekana wewe ukaja Readers. Nikamwambia nakuja.
We tena.
Mie tena shoga yangu.
We tena shoga yangu. Hata taarifa hamna mwenzangu.
Vikimie. Nikapanda mwenzangu daladala. Sasa ile nikageuza shoga yangu kapanda daladala huko. Nafika tu Leaders shoga yangu. Kufika tu Leaders kuna bonge la show.
Habari zenu?
Salama.
Safi mambo.
Safi.
Habari yako? Karibu.
Naona mnakatakata vinywaji.
Karibu.
Pole na uchovu.
Ndio kawaida yetu mwenzangu.
Karibu.
Pole na uchovu mwenzangu.
Pole sana eh.
Asante sana. Kifupi kwamba mimi naitwa Mr. Mrokos au jina lingine unaweza ukatumia Ambu. Ni mkazi wa hapa hapa karibu na hapa tulipo. Ila kikubwa zaidi sasa nilikuwa na pita pita zangu katika harakati za kufanya kampeni na nadi sera zangu. Of course mimi ni mbunge mtarajiwa.
Mbunge?
Yeah. Sasa ndo nipo katika harakati za kunadi sera zangu, lakini mtanichagua.
Ila
Jali. Ila
mambo yetu
Tunajua Sikiliza nikwambie, subirini.
Mambo yetu mwenzangu. Nisaidie nikusaidie baba eh.
Subiri. Hivi tunafahamu kwamba hivi ile siku ile utakuja kutufuata sisi kwanza kwenda kwenye kampeni, kwa sababu hatuwezi kuchagua bila kuja kwenye kampeni zako.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa, si ndio? Sisi tutatoka hapa, tutatoka makwetu, tutaacha kazi zetu, tutaacha shughuli zetu zote. Tutakuja kwenye kampeni. Upo baba?
Sawa.
Si ndio eh? Ehe. Na siku pia kupiga kura. Tutaacha shughuli zetu zote kama tutaacha vile kwenye kampeni siku hiyo baba. Tutakuja huko kwa ajili ya kupiga nini?
Pigia kura.
Kura.
Sawa, sawa.
Lakini Lakini sisi tunapopoteleza muda wetu, unatakiwa na wewe baba utulipe, utupe baba, sisi tunataka pesa.
Mr. Mlokozi mwenzangu, umemuona? Chezea tai wewe. Tulipe baba, hata moja moja baba, sio mbaya.
Chafua meza.
Chafua meza kama tulivyo hapa.
Okay.
Chafua meza baba.
Nilipe nikulipe baba.
Kula utapata.
Lakini ngoja niwafahamishe kitu. Katika maisha ambayo tunaenda na kuishi katika nchi yetu hii, hebu tujaribu kuangalia kitu kimoja hapa. Na watahadharisha, lakini sio kwamba ni lazima hii kile ambacho mimi nakitaka na nyinyi mkifanye hivyo hivyo, lakini nawatahadharisha kuhusiana na pesa. Mimi nafikiri kwamba kiongozi bora ni kiongozi ambaye unamchagua kutoka moyoni mwako na sio kiongozi ambaye unamchagua kutokana na pesa ambazo anakupatia. Sio, mnanielewa?
Kwa hiyo ukimchagua kiongozi kwa ajili ya pesa zake alizokupatia, mimi nadhani kwamba utakuwa upo wrong sana na moyo wako ulichokipenda.
Simuelewi juu.
Unagombea nini kwanza?
Unagombea nini?
Unagombea urais, udiwani, mwenyekiti wa mtaa au maana tuelewe.
Unagombea wapi?
Nadhani nimeshawaeleza tangu mapema, nimewaambia kwamba mimi naitwa nani na ninagombea kitu gani. Mimi ninagombea ubunge.
Eti mimi naitwa nani? Eti mimi naitwa nani? Jamani, sema vizuri usikike baba.
Sauli msikia anasema anagombea nini?
Basi Samahani sana kama nimewakwaza katika burudani yenu hii.
mwenzangu. Bila samahani.
Mlikuwa katika furaha zenu, kama atakuwa nimewakwaza naombeni samahani sana.
Umenifanya taibia isishuke.
Nisamehe.
Pesa, upate kitu baba.
Haya, asanteni sana.
Geuka nyuma ujione. Mwanaume suruali.
Eti mgombea huyo.
Ligugu yela lilizumire, ligugu yela lilizumire, lali yagambala mapembe, lali yagambala mapembe, lamagashimba tolame shimba tolagaroko totole sumbere. Gugu yela lilizumire, ligugu yela lilizumire, lali yagambala mapembe, lali yagambala mapembe, lamagashimba tolame shimba tolagaroko. Oyo wabela humabula mshani, oyo wabela humabula mshani, oyo wabela humabula mshani, nepilao lekajulaga hagose na magengeri, nepilao lekajulaga hagose na magengeri. Nabawelaga mayemga bobi, nabawelaga mayemga bobi, nabawelaga mayemga bobi, nabawelaga mayemga bobi, nepira lekajulaga hagose na magengeri, nepira lekajulaga hagose na magengeri, nepira lekajulaga hagose na magengeri. Salama mwanadamu.
Nasemaje?
Salama mwanadamu.
Baridi, baridi tu fresh.
Kumbe naona watu elewani.
Ha? Nasemaje?
Nimeshakumanya. Subiri nikuitie mwenzako mtaweza kuelewana vizuri, sawa?
Mimi mzuri, mzuri tu aita. Mimi mzuri sana. Pole sana.
Karibu sana, nimekusikia.
Ha?
Bapo vipi?
Ah!
Bapo vipi?
Baridi, baridi, baridi sana.
Salama mwanadamu.
Kitambo.
Siku nyingi hatuonani.
Kitambo sana tujaonana kitambo sana ita.
Umepotea sana, umepotea siku nyingi, sijakutia machoni.
Ha? Nani?
Wewe mimi sijakutia wewe machoni.
Ah, mwenyewe bwana. Mambo na mambo hayo yatia machoni ndio maana hapa mwapi na wapi.
Karibu.
Nimekuja hapa. Na shida.
Ndio. Una shida?
Ha?
Shida gani?
Na shida hapa mganga.
Shida gani? Hebu niambie, niambie niweze kukuelewa vizuri ili niweze kukusaidia matatizo yako.
Ah, sio tizo. Tatizo sio tizo.
Wewe hivi.
Ah.
Wewe hivi.
Ah, ita.
Ongera, ongera, ongera sana. Ya miezi mingapi?
Ah?
Wewe tayari shida.
Ndio.
Ndio.
Ndio, wale si ndio vitambi.
Ya miezi mingapi?
Ah?
Ya miezi mingapi?
Au unaosema wenye vitambi, umeona? Kuna ule mmoja ndugu zetu wabunge.
Wabunge.
Wabunge ita.
Ndio.
Wabunge, umeona wabunge. Mimi nina shida na wabunge sana.
Ndio.
Na shida kweli kweli. Kwa sababu kila siku sana napigia kula. Alafu tunapigia kula bure. Umeona?
Yaani
Tunapigia kula bure. Alafu tukapigia kula hatupi lolote.
wae.
Natakaje? Sogea hapa kunong'oneze.
Uninong'oneze. Wewe una akili siku moja moja. Ninong'oneze.
Umesikia?
Ndio.
Natakaje? Maana si maisha yetu nyumbani.
Ndio.
Sinajua yenyewe, sasa nataka hivi, umeona? Wabunge sana mali. Wana hela. Sasa mimi nataka vipi?
Ndio.
Umeona? Dusko nikiwaomba na wasinipinge kila anachofanya.
Yaani unataka unapiga muziki.
Ah, isa.
Pole. Mjini shule kila mmoja nakula kwa ule kwa kapa yake.
Na isa.
Basi nimeshalimaliza.
Wale maana wabunge kila siku tunapiga kula bure tu.
Poa, subiri na kuopa.
Ne.
Umshike huyu.
Ha?
Huyu anaitwa Kazange.
Ha?
Anaitwa Kazange. Huyu ukimwelezea shida zako, matatizo yako, mikosi yako, utafutaji wako wa pesa, huyu ana mevikalia.
Kazinge.
Kazange.
Ha? Kayumba, Kayumba.
Kazange.
Ha?
Kazange.
Ah, shakuelewa.
Ndio.
Kazange.
Tatizo maisha darasa la pili. Hujui hata kusoma.
Kazange.
Mshike Kazange, umuombe matatizo yako yote. Utapata pesa, utaenda kujenga kule Kunduchi.
Aita.
Mwambie shida zako zote. Maisha yako yote yatakuwa kule Kunduchi.
Sasa umesikia kitu kimoja, sio? Kwa nini usimshike afu mimi niongee?
Unataka kimoja. Bwana, hebu mshike tuokoe buta bwana. Unajua mimi na mambo mengi nataka kusafiri. Kuna watu wananisubiri huko mbugani.
Ha?
Mshike Kazange. Omba shida zako zote, mwelezee matatizo yote.
Kazange. Kwa mimi nimshike huyo, yani mimi nimshike huyo.
Mshike alafu muombe matatizo yako.
Ah, nimwambie.
Mwelezee kila kitu.
Ah.
Huyu ndio amekaa na kile kibuyu cha hasari kile. Kibuyu cha hasari huyu kakaa nacho. Mshike bwana, bora kwa kama poyoyo. Aya, mwelezee kila kitu.
Kazange.
Ndio.
Sasa Kazange bwana Kazange. Mimi nimekuja hapa na shida moja. Umeona? Na shida hii moja. Kuna ndugu zetu wabunge wanagombea gombea tu hapa. Sasa hivi wanagombea gombea tu. Sisi umeona sisi tunapiga kula bure. Tunafanya kila kitu. Sasa sana umeona mimi kimbele mbele. Mimi we isa. Mimi kimbele mbele kwa lakini hela yenyewe hawanipi. Sasa niko haraka hivi. Nikienda kwa mbunge yoyote, mbunge yoyote nikienda hata kwa mjengoni. Niingia hadi mjengoni nikimwambia tu nikimwelezea shida yangu, anisikilize hata mihela. Nikimwomba buku anipe jelo. Nikimwomba 2000 anipe jelo. Anyosha kama una buku nyosha kama una jelo. Hata 5000 5000 hata zile nyekundu nyekundu. Sawa tu Kazange, alafu Kazange. Na shida nyingine ngoja kwanza usisikie. Umesikia Kazange? Pale nyumbani kwetu pale mtaani kwetu kuna vidembe moja hivi vitatu vinaringa. Mimi nashangaa vinaringa eti vinajikuta vizuri. Mmoja anaitwa Salima, mmoja Zai, mmoja Amina. Nawapenda. Lakini hanitaki kila siku mimi hanitaki Kazange kwa nini? Au mimi sio Sam. Ndio hivyo tu Kazange, shida zangu hizo hizo hizo. Safi. Tayari. Isa.
Unaweza ukaondoka.
Ha?
Unaweza ukaondoka.
Unasemaje?
Unaweza ukaondoka. Nyanyuka wangu.
Ha?
Tayari nimeshakufanya mambo yako.
Nani?
Ondoka.
Koka.
Ondoka.
Koka.
Mwambie.
Ah. Ah, shakuelewa. Kwa hiyo fresh au sio?
Hapo kila kitu
Kila kitu. Kwa hata hii shida longe hapa ya.
kida makida tu.
Inza.
Unaonekana unameremeta pesa tu hapo ulipo sasa.
Ah?
Unameremeta pesa zinameremeta tu katika mwili mzima. Wewe sasa hivi ni pesa tu, ukitembea unatembea unatembea ukiwa na pesa tu.
Ah?
Hiyo dawa ya meno ni ndugu.
Ah, Inza.
Ondoka.
Ndio maana mimi nawapenda sana waganga.
Ila
Waganga wadanganya.
utakuja kuleta chochote ukifanikiwa, usipoleta na kugeuza mkate wa kumimina, wanakuwa na kumimina tu.
Ah?
Unaweza ukaondoka.
Unasemaje?
Nenda. Usipoleta rejesho langu au sio?
Ah?
Kwa sababu na mimi nakula kwa hii kazi.
Ah?
Usipoleta kwa miguu yako kama ulivyokuja kwa miguu yako, nitakugeuza mkate wa kumimina, utakuwa na kumimina tu.
Kwa nitakuwa na mimina tu Inza.
Wewe unamimina, utakuwa unamiminwa wewe.
Sawa, mimi na mimina. Amina, asante. Asante baba. Sawa. Sawa kwa kiatu.
Unajua bwana Martin White bwana, mimi kuna swala hili bwana la kusema kupiga kampeni, mimi naona hili sawa ni zoezi la kuuza nguo. Unazunguka mitaa hadi mitaa, alafu mimi mpaka dakika hii sioni faida yake yoyote ya kampeni.
Sijui sasa wewe tunafanyaje ama unanisaidiaje? Maana sina hata shilingi 10 tangia mheshimiwa nimpigie kampeni sijapata hata shilingi 10.
Sasa mimi hapo wewe nakusaidia vipi labda?
Si ndo kaa tunakaa mimi na wewe tuna discuss kwa sababu kwa kawaida au sio bwana, hata taa zinawashwa sema hazijikuni. Kwa hiyo tunatakiwa mimi na tu discuss huu mpango tunaofanyaje.
Kwa baba mimi mapema nimeng'atuka. Nipo huko kwa wazee
Wewe umefuata nini kule?
Tukikutana tu ile. Pale kwanza tunakula bia nyingi sana.
Ai.
Yaani tunalimina urudi nyumbani ndembe ndembe. Ushaelewa vizuri? Alafu vile vile kuna na ubwabwa. Wanawake wanatoa doti moja moja ya kanga, kuna t-shirt.
Ama kweli nimeamini ndoa zinavunjika ila zifungwi POP.
Umeona?
Wewe ndugu yangu wewe, sawa, nimekaa na kuona. Unajua mtu unaweza ukawa smart, ukapendeza, lakini ukawa taila.
Ndio.
Mwisho wa mwezi mtu anakuja kugundua baada ya wewe kutema udenda sasa.
Kwa mimi na wewe hapa nani taila labda?
Wewe ndo taila sasa. Sasa wewe unaenda kwenda unanisaliti mimi, unaenda sehemu nyingine kwa sababu ya bia tu.
Sasa utumie akili. Sasa mimi na nani taila?
Wewe ndo taila.
Mimi nimetoka nimeenda kufuata mtonyo. Wewe umebaki huko unapata kitu gani?
Sipati kitu.
Ndio upate kitu sawa. Sasa nani taila hapa? Kati ya mimi na wewe nani taila?
Mimi.
Sasa wewe ndo taila sasa mkubwa.
Basi lakini sasa sisi tungetakiwa wote tuache.
Wewe sasa hivi hapa unaangalia tu maslahi yako baba.
Sio masilahi wote subiri kwanza cha
Tunaangalia maslahi kwa sababu huwezi kwenda kufanyia chama kazi afu upate kitu chochote. Unafanyia chama kazi na maslahi yako yanaenda. Mwisho wa siku mimi namjua nampigia nani kula.
Basi cha msingi wote tungeacha. Wewe usingepiga debe chama chochote.
Sasa niache nini?
Huu ni uonevu wa kijinsia.
Mimi siwezi kuacha, mimi siwezi kuacha pale navuta mtonyo, navuta mtonyo.
Ndio nasema hichi inakuwa ni uonevu wa kijinsia.
Sasa wewe usiogope, unataka kulia nini na wewe si uje?
Kwa sababu sisi wanawake, sisi wakina mama tuna haki zetu.
Sasa unanyanyasika nini? Nenda Belgium. Nenda Belgium mwanamke wewe, si mwanamke unasema.
Mimi nimesema mama hivyo.
Wewe umesema mwanamama.
Sisi vijana na sisi tuna haki zetu za msingi.
Wewe ujue mwezi mchanga. Wewe mwezi mchanga.
Wewe ndio mwezi mchanga.
Isije kama akili zako sasa zinaanza kupeuka peuka, mwezi wako unakuja ukaja kunitia mimi shida. Sema tukufunge kamba.
Niachie.
Tukufunge kamba.
Niachie majirani. Niachie bwana mama Martin.
Sasa wewe nakupeleka hadi kwa mzazi wako hivi hivi kwa sababu unaonekana wewe leo akili zako haziko sawa.
Sasa umesikia? Tukae. Tukae tuulizane leseni kwanza.
Tulizane leo, umeona sasa? Hebu twende nikupe.
Sasa wewe
Wa. Tulinga.
Konki.
Tulinga.
Konki.
Tulinga.
Konki.
Ita.
Wewe.
Kinyambe.
Ah.
Ya.
Ah.
Tulinga.
Konki.
Tulinga.
Konki.
Tulinga.
Yaani konki sana.
Ita.
Safi safi.
Kinyambe bwana, tulinga sana.
Eh.
Haya bwana, sasa hizi.
Yaani safi.
Ha?
Safi sana.
Nasemaje?
Yaani umesema, si umeuliza sasa hivi.
Ha?
Ndio nasema ziko full mzuka.
Ha?
Mkazuzu.
Nani Zozo?
Eh.
Ah, mimi sio Zozo.
Ah.
Mimi sio Zozo, yule mwingine yule.
Eh.
Yule mwingine yule mpinzani wako yule ndo Zozo.
Eh. Ah.
Yule ndo Zozo lakini Kinyambe.
Ah.
Ah, Kinyambe mtu mkubwa hapo Ensamo.
Yaani sana.
Ah, Sam sana.
Ah.
Ensamo achana wale. Lakini huyu mtani, ah, mimi kula yangu mimi mwenyewe nakupa Ensa.
Ah. Unanipa eti?
Nasemaje?
Unanipa kula eti?
Ah?
Unanipa kula?
Ah, kula mimi nimekula. Kula nimekula.
Ah. Safi sana.
Nimekula nimeshiba.
Safi kijana.
Ah, nimeshiba sana sasa.
Ah.
Sasa hapa tuna shida, umeona?
Ah.
Tuna shida.
Una shida?
Ah?
Una shida?
Unasemaje?
Shida gani?
Nani?
Shida gani?
Ah, magauni nimeshaacha kuuza. Yale magauni?
Ah.
Ah, kitambo nimeacha. Kazi gani ile ya makuza magauni natembeza tu.
Ah.
Kidogo tu, hata kama una chochote kitu tulinge.
Konki.
Ah, unajua una hela sana.
Ah.
Una hela yule mwingine yule.
Ah.
Yule achana naye yule miausho tu. Ana hela, tumeenda juzi hapo kwake. Ana hela ya nini hatusikuwa?
Ah.
Eh, bora wewe una hela.
Ndio yule mwingine.
Ah?
Hana hela yule.
Nasemaje?
Yule hana hela.
Anabembea.
Ah.
Ah, bembea bembei. Hela ana, hela ana, wewe ndo na hela. Alafu mimi mbona mimi mikula yangu.
Vibaya. Ah.
Ah, kuna unakula, unakula, una shida unakula wachiketu.
Sana sana.
Incha.
Ah.
Sasa fanya hivyo basi kama kuna chochote.
Baadaye.
Unasemaje?
Tuonane baadaye jioni.
Unasemaje?
Tuonane baadaye jioni.
Nani Johnny?
Ah.
Johnny.
Jioni.
Asa Johnny na yeye wapi na wapi? Johnny ndo ana hela zako.
Likizama jua jioni, likizama jua.
Ah, cha roho mbaya.
Ah, chana na mimi.
Roho mbaya ijenge we.
Ah.
We.
Asa.
Sasa kujua, sikiliza, una lolote. Una cha ubunge, una cha nini na uwezo ukapata. Uwezo ukapata. Una mbunge gani unataka? Bado unipe kidogo. Unataka tulinge tulinge. Tulinge konki una hela.
Ndio ndugu zangu majirani, waheshimiwa mbalimbali, mkaribia kwenye kampeni cha ndugu yetu Bwana Ambu. Maana siku zote unaambiwa hata Kasimu ni mganga ila atibii. Kwa hiyo moja kwa moja tumnadi sera, maana hata basi nalo niudi sema alishiriki kwa mganga. Kwa hiyo ndugu yetu huyu Bwana Ambu ni mtu mzuri, ni msomi huyu, amepita chuo kikuu na madrasa mbalimbali. Madrasa. Amepita vyuo mbalimbali. Kwa hiyo tukaribie.
Aha. Salamu alaykum baba.
Wa alaikum salaam bwana. Mheshimiwa msalimie.
Asante sana.
Umempa mkono?
Nimempa.
Mpe mkono vizuri ukatangazie.
Haya.
Sawa sawa.
Nashukuru sana maanake ni kwa huko ndani huko.
Naam. Sawa sawa.
Nakana kwa najinamia hivi.
Kazi.
Kuna chakula saizi kimpi kwa kule hakina mboga, hakina kitoweo, hakina chochote. Ila kusikia sauti nasema nani huyo?
Sawa sawa.
Nikasema huyo bwana Ringo tu huyo ndiye huyo. Bahati nzuri kuja ndiye.
Kwa hiyo umefunika ubwabwa na maana mimi kitoweo, au sio?
Utajua kama kitoweo au mboga.
Yaani katika vitu ambavyo nilikuwa na Bwana Mpemba
Sasa nataka zile bwana mkubwa, subiri usiwe na haraka kama charahani ile kwa haishoni nguo. Nataka zile 3,000 zangu.
3,000.
katika siku ambazo nilikuwa nazifikiria katika maisha yangu zitakuja kutimia, of course leo zimetimia.
Zimetimia vipi?
Watu ambao tulikuwa tunahitaji company kwa ajili ya kunadi sera ndio hao wanaanza kujitokeza mmoja baada ya mwingine. Hilo ndio la kusifiwa.
Wanadisela? Support wapi? Mimi nadaiwa 3,000. Support ya nani sasa?
Sapota hapa hapa na sapota wala hapa na mwega.
Sasa baba, sawa changu mimi nimefuga samaki au unanisingizia Mpemba changu mimi?
Nataka changu. Kushakuwa jeuri sasa, nataka pesa yangu shilingi 3,000.
Pesa. Hatujaelewana. Sasa baba, usiwe basi mgumu kama shida ya maji kigogo.
Tutaelewana tu.
Tukae mimi na wewe tuzungumze, kwa sababu wewe umenikuta hapa mimi napiga kampeni.
Yeah.
Umeshanielewa? Kwa hiyo tuache tupige kampeni na huyu bwana, afu hela yako wewe utadai. Twende mheshimiwa, mambo yako tayari.
Niache niwe wapi?
Vipi Mpemba? Vipi?
Wanijua nitokako?
Sasa wewe unataka kutuletea vurugu au?
Ninavuka bahari tatu mpaka ninafika hapa, nitakuja kufanyia kitendo utakuja
Sawa, hebu ngoja,
Serikali unajua huyu?
nikumbuka.
unataka kutufanyia vurugu au?
Ongea serikali.
Vurugu lani?
Serikali huyu.
Kwa sababu unaanza kutukamata kamata
Walijua vurugu? Hutujui mimi na yeye tulivyokopeshana. Tafadhali uheshimiwa wako na userikali wako huko, nataka changu.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Bwana mheshimiwa huyu mgee hela yake.
Bas.
Tena wewe ungekuwa na akili huyu bwana huyu angekupa hata milioni.
unajua
Nakubali mimi ukidai chako watolewa akili.
yaani unapokuwa halafu kwanza kitu cha kwanza tayari umeshaharibu hizi ratiba za watu na yaani unajua kama ningetaka kukuchukulia hatua za kisheria ningekufunga wewe. Hebu ngoja kwanza.
Siki
Kama ni vitu vya pesa sijui unamdai, kama umeweza kuvumilia miezi mitatu, si ndio? Angeweza kuvumilia hata kaka ka muda akamaliza basi tukakupatia.
wewe huyajui tulipotoka huyu bwana nandai shilingi 3,000 zangu.
Ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Huyu umemwona huyu? Watu kama wapumbavu wachache hapa mitaani.
Nakubali mie ukati nadai changu saizi.
Umeelewa sijui? Si anadai 3,000 huyu. Mgee 100,000.
Hivi saizi ubwabwa ushafunikwa kule, watoto wana njaa, nataka 3,000 zangu alafu wanitolea miwani utafikiri dokta wa macho.
Mgee hata laki kwenye 3,000 hiyo. Mgee hata laki.
Mpa changu.
Unataka kumgea 400,000? Hiyo nimekwambia 100,000 mgee hiyo, sio 300,000 wala 400,000.
Tena mtanipa sana mkinipa 100,000. Sikukuu karibu hii.
Una hela? Baba Mpemba.
Tayari eh?
Huyu bwana hana hela.
Haya nipati.
Huyu bwana hana hela.
Hana pesa. Mie huyo sinjui huyo miwani mikubwa mba dokta macho na kudai wengu.
Sasa baba, wewe nimekusaidia kupiga PA kutoka kote huko na mwenye nimekomaa mimi mwenye kwa huruma yangu.
Sawa, nalielewa.
Mtoto wa Nyangwila mimi bwana. Nimekusaidia kupiga PA mpaka hapa baba, tumeki zile hela. Najua mimi nitaondoka na mpunga kitenesi. Kumbe una hela mwanangu.
Na
Kuna mtu aliniambia usimsaidie wewe mbunge ana akili timamu, wewe mheshimiwa kapiga jinzi pasi huyu.
lakini Ringo, unajua mimi nilikuwa nakuamini sana, yani tangu tumetoka kule tunanadi sera zetu mpaka tumefika hapa.
Naamini sasa.
Yani kweli hii kitatizo kidogo tu tunashindwa
Wewe umemwona nani anapiga kampeni bila hela? Tungemwaga vitumbua vya watu. Mbona hela huna na weusi wako kapua ya mbwa? Mgee hela yake huyu.
Sasa si hela sina, sasa kama sina mimi niache.
Wewe huna pesa vipi?
Mimi nakimbia.
What?
Nani?
We
Wapi vipi?
Wewe nani?
nitafanya kitendo hapa Tanzania bara nzima hii wanikumbuke. Tena waniandikia hasa kwenye madaftari kwenye historia.
Sasa unafanyaje?
Nipa changu. Mwenyewe mwajua historia yangu mimi yenyewe mwaisikia tu.
Sawa, tusijue historia.
Au mwaniona navaa vishuka hivi mkaniona mimi ni mpumbavu sana eh?
Sawa. Sasa wewe unataka kumfanya nini? Maana unaanza kumrukia.
Najua mie.
Na wajua hawa mimi ndo kasheni kamatia mgee hela yake, kama unayo mgee hela yake.
Mr. kwa nini usimvumilie basi mkaja mkayamaliza?
We tafadhali usinite mister.
Mvumilie huyo msanii huyo.
Mie usinite mister, mambo ya kizungu huko huko.
We mgee hela yake.
Huyu sura yake huyu anaonekana anataka kufanya kitu kibaya. Sura yake tu tunavyomwangalia.
Sawa. Sasa Mpemba, hebu tuvumilie basi.
Nakusikia.
Wewe una hela, vumilie vipi una hela wewe?
Nikuvumilie mengi mwenzangu wewe.
Sasa wewe nakutetea na alafu na
Unitetee mimi kuku. Wewe una hela mpaka dakika hii.
haya mmalizane.
Bwana we, haya tumalizane.
Kivipi yani?
Nataka pesa yangu.
Pesa vipi sasa?
Ah, kwa hiyo wanitunia kucha kwa
Mwenye na kaza vile vile. Au si bwana?
Unamkazia wewe si mwanaume.
mbabe. Kucha kwa mbabe sasa wataka nipiga.
Lolote lile, au si bwana?
We, lolote wanijua, lakini wanijua Mpemba wewe.
Watu tunavaba vile vile, au si bwana?
Bwana we,
Wewe endelea.
Sisi wauni wa keko.
nilipie huyu.
Sisi wenyewe wauni wa keko vile vile.
Mimi sina hela.
Nilipie huyu moja.
Mikwala lazima.
Nilipie huyu mbili.
Sisi watu wa keko bwana.
Mimi sina hela.
Nilipie huyu tatu.
Wewe uliza tandazo.
Hicho
Mwache afanye anavyotaka. Mnamjua huyu.
Nini sasa? Sasa wewe
Mikwala haijasaidia chochote.
sasa mimi ndo nijuavyo vya kufanya.
Mpemba bwana.
Tena ni hivi.
Mpemba smart bwana. Tuongee basi Mpemba.
Tuongee nani?
Mpemba smart sana. Shati muongeze na rudi.
Ah, sasa ukisikia maamuzi magumu ni haya. Sasa mimi nishafanya maamuzi magumu.
Unaona sasa?
Kama mwanamume nifuata kule kwangu, kama hutarudi hapa. Salamu alaykum.
Mpemba. Mpemba.
wewe huko usiende huko.
Ndo mie.
Sasa nende huko mimi na shati langu. Shati langu ndio lishachukuliwa lile.
Ringo. Sasa usilie hapo, unatia aibu.
Sasa tunaona tunatia aibu. Natia aibu vipi wakati shati langu limeondoka jamani?
Sasa huko unaenda wapi wewe? Usimfuate huko.
Kwani tulikuwa tunaenda wapi? Sasa umesikia, ngoja nikwambie jambo moja. Sasa hivi tuachane na mambo yote, twende kanisani. Sawa bwana, zile sadaka ushapitia kwa waumini.
Kwani sisi tulikuwa tunaenda kanisani?
Sisi tulikuwa tunaenda wapi kweli?
Kwani sisi tulikuwa tunanadi sera?
Kampeni.
Tulikuwa tunafanya kampeni.
Ah, sasa kampeni kamfanyie baba yako. Kamfanyie baba yako. Mpumbavu ni.
Wewe Ringo.
Ringo nini?
Ha. Ah ah.
Bwana Kipanga.
Hivi somo, hivi huyu nani Onyango kutufanya sisi hatuna akili somo. Hivi somo kutoka tukitaka kuzunguka huku na kule somo kusema hata mie mpaka sasa hivi mimi kusema njaa inauma. Hivi hata mie kutupa sisi kutuona wajinga hii.
Mzee Onyango mjanja mjanja. Mjanja yule. Sikiliza. Tumezungushwa jana jiji zima. Na hivi ninavyokuambia sipigi kula. Sipigi wala kampeni.
Hivi somo kutuona sisi wajinga ama kufanyaje yule hivi Onyango yule?
Team manager.
Wa. Sasa hivi vijana.
Sawa mgombea.
Vijana sasa hivi.
Tulinge.
Konki.
Tulinge.
Tulinge.
Konki.
Tulinge.
Konki.
Sasa mheshimiwa mgombea umekuwa bwana.
Yaani vijana mmechangamka.
Yeye tuna kilio.
Ah?
Tuna kilio.
Umeviwa tena wewe?
Bora kufiwa.
Hivi somo sisi kuzunguka huku na kule kusema kama mpira somo. Hata mia kusema kupata hakuna kabisa somo.
Ha.
Kufanya kampeni ni mradi somo wewe kuingia bungeni somo. Hivi kama mtu kama wewe kutokufanya sisi kampeni kusema wewe kuingia bungeni somo.
Ah.
Katuzungusha jiji zima.
Ah.
Sokoine, Tabata, sijui wapi, sijui wapi.
Ah. Ah.
Kote kutumsupport Kinyambe. Kinyambe, Kinyambe, tulinge konki, tulinge konki.
Ah.
Kila sehemu.
Ah.
Nini ngapi?
Tumerudi hata na wake zetu wenyewe tushota kwa busu usiku.
Ah.
Oi, tabani, mifuko imelegea hii.
Mambo yangu.
Naacha.
Ah, usiache kijana na kuomba, usiache kijana.
Hivi somo kuingia bungeni inakuwa ngumu kabisa somo.
Sasa. Ah. Ah. Sasa huyu anijui. Tatizo lake yule kusema anijui, tulia. Vijana, nyinyi vijana wangu, mnaelewa kesho ndio siku ya kupiga kura.
Inajulikana hilo.
Hivi somo kufahamu kabisa somo.
Mnaelewa? Sasa sura hilo kesho lifanyike kwa nguvu sana, sawa?
Tajitomoa.
Shika hela ya karatasi.
Kamata hiyo.
Iwe hela ya karatasi na wewe shika hela ya karatasi. Sawa? Hii ibaki kwa ajili ya kwenda kuchukulia mgambo.
Umeamua hivyo?
Unajua yule ni mtafutie mgambo, polisi pamoja na askari. Wamweke ndani apitie Central, nimalizie gerezani.
Umeamua hivyo? Umeamua hivyo?
Yaani yule lazima nimtupie ndani.
Kinyambe!
Yaani yule nimtupie ndani afike mpaka gerezani.
Kinyambe wewe, njia nyeupe hiyo. Mjengo wewe.
Hivi kusema tunagawana mimi na huyu au ya kwangu.
Nimempa ya kwake.
Hapa ipo nyingine bwana, hii hapa hii bwana.
Hizi zote hizi ni original. Sawa?
Sawa.
Lazima nimweke ndani. Yaani ndani namweka ndani anafika mpaka gerezani.
Na Jumapili mtoa mwali kushoboka ndani. Ila mgombea. Utapata jina la leo ongea sawa eh?
Sawa sawa.
Eh bwana.
Na aliyesikiza.
Sasa ngombe kitu. Tumeharibu kushoto, tumejenga kulia.
Visomo kusema siamini mpaka sasa kusema hii pesa ya kwangu mimi. Hivi unajua?
Sasa hapa sikiliza ngombe kitu. Mzee Onyango akija, tunamwambia mzee leo zunguka mwenyewe peke yako. Tumleteje huyu? Sawa.
Hapa ndipo kusema tunazo pesa.
Hapo kuna mavumbi mavumbi sana hapo.
Hii ni taarifa ya habari ya jioni. Msomaji wako ni mimi Choti Mbaruku. Tunaanza na habari za kitaifa. Baada ya kufanyika uchaguzi katika jimbo la Mwembe Raha, mbunge kupitia chama cha Vunja Mifupa Amazing ameibuka mshindi katika uchaguzi huo. Kwa sasa Mr. Ambu Kunambi amekuwa mbunge rasmi katika jimbo la Mwembe Raha baada ya kumshinda mpinzani wake Kinyambe kutoka katika chama cha Tulinga.
Mali yangu ya jamani. Siamini ninachokisikia. Umaskini kwisha. Kuanzia sasa hivi mimi ni mke wa mbunge mtarajiwa. Mkuvingongo mwidagele mulabelele wendaigita mkuvingongo. Umaskini kwisha, natamani kama nipate kwa aliko sijui hata nitembee kwa mguu sielewi. Wataiba hivi. Jamani, kwa leo mimi maskini basi.
Ndani.
Umekuja mume wangu. Nimesikia. Kumbe umesikia? Nimesikia maombi yuko hapa. Nakwambia nimerukaruka. Nasema sijui nitamuona wapi mume wangu. Ama kweli Mungu amejibu maombi yangu.
Yaani kile ambacho nilikuwa nakikusudia katika maisha yangu, yaani ndio kimekuja kufanyika.
Amina.
Sijui nilinunua nini redio mimi, nilinunua nini redio mimi. Yatoke matokeo kusema mimi nimeshindwa mimi kweli. Hivi hata hawa vijana kweli walipiga kampeni kweli, hela zote nimetoa hela zote hizo. Halali nimefungua faili mahakamani kusema Jumatatu na wafunga mtu pale kwenye kuhukumiana. Mimi.
Mheshimiwa.
Mimi.
Mheshimiwa vipi tena unaigiza au?
Nani mheshimiwa?
Eh?
Nani mheshimiwa?
Ah, mheshimiwa eh.
Ah?
Tulinge.
Hamna tulinge hapa.
Tulinge.
Hamna tulinge.
Ah, mheshimiwa.
Pumbafu.
He.
Mimi nakwambia.
Konki.
Nakwambia sikonkiki.
Konki.
Sikonkiki.
No, mheshimiwa. Wanaangusha.
Ndio sikonkiki sasa mimi.
Wanaangusha mheshimiwa.
Hata mimi. Tena wewe na wenzako Jumatatu kuna kesi mahakamani, sawa? Kuna kesi mahakamani.
Sasa ugomvi wako wewe mahakamani sisi natuhusu nini tena?
Mmenivunjia ndani mlango, mmeondoka na hela.
He? Wenzangu hao, si ndio?
Wewe ndio uliongoza kikosi.
Ah, mheshimiwa tuheshimiane bwana.
Mimi si nimewapa nyie hela. Siwezi kuandika kusema nimewapa hela. Mimi sio sijapita. Nimewasema kusema walinivunjia ndani, sijui fundi amemalizia kubomoa mlango.
Ha?
Jumatatu uje bebe mlango tulinao mahakamani, sawa?
Kwa hiyo umemkodi fundi kwa ajili ya kuvunja pale, tuongezeni tumevunja.
Na kuomba utagusa na mkono wako kwenye nyundo pale kwa ajili ya ushahidi, polisi wangepima, sawa?
Mheshimiwa, masiala lakini hayo.
Ndakuongeza 10,000 ndakuongeza 10,000 ushike.
Uko serious? Uko serious? Kwa umeamua kuishi hivyo?
Haya, kampeni gani sijashinda? Si mimi ni tapeli nyie.
Mimi nitaongea mengi. Leo nina safari kwenda South Africa kwa muda wa miaka 3.
Ha.
Ha.
Naenda South Africa hivi.
Ona South Africa.
Leo.
Ndatanguliza trafiki huko juu, sinajua unaenda na ndege. Ndatanguliza trafiki wakulete. Ah. Tena kona ile trafiki hawakosagi, kwenye kona ile trafiki hawakosagi, ndege zote zenyewe zinapita pale. Mimi ndawavunjia daraja. Ah, mkivuka roho kwenye daraja navunja daraja. Mbafu sana. Ngoja nikamalizie kiporo. Mimi ndio wa kwanza kula kiporo kweli? Wa kwanza kula kiporo mimi? Ah. Mbafu sana. Ah.
Vipi?
Oh, vipi bwana?
Ha? Sasa. Ha?
Sasa ndo issue gani hizi za kushtuana?
Unasemaje?
Umenishtua ili iweje?
Ha?
Sio ha? Umenishtulia nini mimi mpaka unanishtua bwana wewe?
Ah, mimi nimetoka huko ndio mbali. Inza, nilipotoka. Ah, we, nimetoka huko mona huko. Sangangungela huko, mwisho wa upepo, chaitoka kitafunia opera. Mbali. Inza, mbali sana. Nimetoka mbali sana.
Nakuambia hivi.
Ha?
Nakuambia hivi
Unasemaje?
wewe ukapige kura, uwachague viongozi ambao ulemavu wako wanaweza wakakupeleka Marekani wakakutoboa masikio ukasikia kama mimi.
Unasemaje?
Ukapige kura.
Kula. Ah, kula. Inza. Mimi nimekula.
Oh.
Unachukuliaje?
Kula tena.
Kula tu. Ah, nakula sana. Kula. Inza.
Ha.
Kula tu. Afresh barere makula. Ah.
Nakwambiaje?
Ah?
Wewe hapo ukapige kura, uwachague viongozi.
Acha uongo, unaweza kuwa kiongozi. Unaweza kuwa kiongozi. Inza. Wewe vipi unaweza kuwa kiongozi?
Sio mimi, wewe ukapige kura.
Ha? Unasemaje?
Ukapige kura.
Kula. Ah, kupiga kula. Inza. Kula. Sasa kula solo.
Aya.
Ushabugi kula hizo amepiga jana. Jana amepanga msululu kule.
Nikajua amenielewa, anaenda kwingine. Kesho ukapige kura kesho.
Ha? Nasemaje?
Kesho.
Cha ubwege. Unakuwa bwege bwege tu. Kwanza umepiga jana. Vipi? Yaani unakumbuka leo? Toka jana ndio tumesimama, bado tumesimama. Wamechagua kiongozi bora. Isa. Nakumbuka kupiga kula leo. Kula mpiga jana.
Hivi kweli au yule naye chizi, ndiye chizi. Uchaguzi si kesho, tunaniambiaje jana naye? Au inawezekana kweli yule aongopagi yule, afu leo kanisikia leo. Inawezekana kweli. La, nitaenda kuuliza. Nitaenda kuuliza. Inawezekana ikawa kweli. Sema bangi zinipeleka mbali mwanangu, nishakosa kupiga kura. Sasa ndo mambo gani?
We. Aya, umefanya nini?
Nimefanya nini nini?
Umefanya nini?
Nimefanya nini kwani wananchi si wamejua walichokifanya?
Hamna cha kukuchagua wewe. Unafikiri mimi sikuelewi wewe?
Wewe unielewi nini? Unielewi nini?
Sasa wewe umeruka mkia wa nguruwe. Lazima uruke moto.
Ah.
Ah.
Sasa mimi nakwambia, yani kile ambacho wewe ulikuwa unakusudia, sijui utaongoza watu kwa ajili ya pesa. Pesa zimefanya nini bwana? Watu wanachagua kiongozi kutoka moyoni mwao. Mimi sikuwa na hela, lakini sera zangu zilikuwa zinawabamba kweli kweli.
Yaani mtu ulikuwa huna hata 100, mimi nimemwaga hela hivi afu nisipite kweli, nisipite kweli mimi.
Si ujinga wako ulikuwa unaufanya.
Nimekugundua kila kitu, siri zako zote nazo hapa. Wewe umeenda kwa mganga wangu kusema anizimishe nyota akupe wewe, ndio maana umepita. Sasa utaona.
Hapo umemchokoza shetani kwenye mbuyu wake. Nakwambia sasa.
Sasa ndo nakwambia kwamba tayari ubunge tayari nimeshaukamata. Matokeo yameshatoka, wewe umeshindwa, mimi nimefanikiwa. Wananchi waliokuwa nyuma yangu walikuwa wananitegemea sana na hawakuniangusha katika kutia tiki, kila mmoja katia tiki kwa uwezo wake.
Wewe ukitaka kujua ubaya wangu, ukitaka tu kujua ubaya wangu, muulize mke wangu. Usiku tu nimeua panya mbili. Sasa nitakacho kumfanya wewe itakuwa ni zaidi ya zile panya zilizokuwa tunadokoa samaki.
Una lolote wewe, umeshaferi kila kitu, umeshashindwa, ubunge nimeshachukua.
Mimi.
Taendelea kuwa hivyo hivyo.
Haya haya. Si unijui.
Kujua hata kama nitakujua unisaidie nini?
Na kunywa sumu ili wakuweke ndani.
Kwani mimi kesi naiogopa?
Hivi ni sumu gani inayoua haraka?
Sumu ya panya.
Ah, sinywi ya panya, na kunywa ya mtu. Na kunywa sumu ya mtu. Ah, tutaona una kesi leo umeniua mimi. Hivi nikifika tu una kesi umeniua.
Without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a